Na hii ni hatua ya nne inafata mara baada ya kumaliza kuitazama hatua ya tatu, inaitwa Upanga wa Haki. Sauti bado ni ya kwangu mimi mwenyewe, msukuma kwanza aliingia mjini Shiganga Professional the Kiss Guy. Inakuja kama ifuatavyo.
Tahmin ediyorum. Şimdi gerçeği gör.
Sasa mtauona ukweli.
Bu güvercin
Huyu njiwa
her gün
amenaswa akiwa na habari ikisema nini kinachoendelea katika ikulu yetu.
bildiriyordu.
Ripoti kwa Mehmeti.
Anne iyi dinle bak.
Sikizeni vizuri niwasomee.
Fatih Sultan
Mpendwa Fatih Sultani Mehmet Khan, ndugu yangu Leza anazuia mimi nisiwe mfalme.
kral olmak Papa'yla anlaştı. Etmezmiş gibi sırf Papa istedi diye.
Anajua kabisa kwamba mimi nitakapokuwa mfalme nitaungana na nyinyi na kila kitu kitakaa sawa.
Allah Paşa Papa'nın adamı. Tanrı seni korusun Çariçe Despina Marahatun.
Sırbistan'ı tehlikeye attın. Osmanlı ile kurduğumuz barışı mahvettin.
Lakini ujumbe wako hakuwa na maana hiyo.
Abi.
We tulia.
Ülkeleri ve halkları
Nchi yetu na watu wake,
güçlü liderler yönetmek.
viongozi lazima watawale.
Bizim en büyük
Je, maadui zetu wakubwa si Waturuki?
düşman, en cesur,
Wao ni jasiri, hodari zaidi na wenye akili zaidi.
en zeki şehzade sultan yapıyorlar. Biz ne yapıyoruz?
Wanamfanya sultani afanye kila anachoweza kwa kushirikiana na huyu
Göremeyen bu kral yapmak için toplanıyoruz.
ambaye haoni nini anachokifanya mbele, eti awe mfalme.
Sen kim oluyorsun ki?
Wewe nani mwenye kutoa maamuzi yangu?
Senin bu şeytan ruhuna
Mwenye roho mbaya,
benden habersiz papalıkla ittifak ettiğimi mi sanıyorsun?
unamwona hila mwenzako kwa kujua kabisa kwamba atakuwa mfalme.
Sevgili anneciğim, eğer bir kadar takip ettirseydin şimdi zehirlenmemiş olacaktın.
Asema likiwa anachekesha sana. Acha nikwambie kitu.
Ne diyorsun?
Kama huyu ulitegemea awe mfalme, mimi nasema napinga, hawezi kuwa mfalme huyu.
Senin aydınlık geleceği için seni zehirledim.
Huyu ni wa kumuua tu.
Anne. Anne. Anne.
Yaani huyu ni wa kumuua tu mzee. Hakuna mwenye kumweka huyu mzee kuwa mfalme.
Tanrı seni affetmeyecek Lazar.
Hatuwezi kuwa na mfalme kama wewe.
Abi.
Kaldırın şu kral bozuntusunu. Marayı da
Huyu ni msaliti mwenye kuungana na Waturuki.
Canın cehenneme duyuyor musun? Türkler gelecek. Tahtını başına geçirecek.
Anachukua binti na kupeleka huko. Niacheni.
Kendim giderim.
Nitaenda mwenyewe. Hii klauni ya kifalme ye mwenyewe anajivisha. Baada ya kusababisha hayo yote, kwa yule alikuwa akitaka kutawazwa kuwa mfalme na kwa malikia pia. Kashawasababisha na hawana nguvu tena. Ameshaandaa jeshi lake maalum lenye kumlinda kwa hiki ambacho atakachokifanya cha kujitawadha mwenyewe kuwa mfalme. Kuna habari hapa.
Tez vakitte sultanımıza ulaştır.
Peleka ujumbe na ufike sehemu husika. Alikuwa ni njiwa anapeleka ujumbe.
Sana döneceğiz. Bizi ölümü unutanlardan eyleme. Bizi nefsine tapan
Utufanye kuwa miongoni mwa watu wema. Amina.
şehadetle vuslatına bizi adaletine erdir.
E Mwenyezi Mungu, turehemu.
Amin.
Amina.
La galibe illallah. Tövbe estağfirullah. Tövbe.
Hii sala wanaifanya ikiwa kwenye makaburi. Kila mmoja yupo kwenye kaburi lake.
Şükür ya Rab.
Asante Mungu.
Ya Rab.
Asante Mungu. Asante Mungu.
Şükür ya Rab.
Ni wapiganaji wa Kituruki. Hii ni dua ambayo walikuwa wakiomba, kila mmoja alikuwa katika kaburi. Huo ndio utaratibu wao. Katika kile kijiji ambacho kilivamiwa na wale wavamizi, wa nchi jirani ambao wanataka waichukue hii nchi ya Uturuki. Watu wengi walikuwa wamepoteza maisha na hawa walikuwa wakizika ile mili. Unapotazama hii series safi kabisa ya Upanga wa Haki, nataka ukae ukijua kabisa kwamba pana series nyingine nzuri kabisa ya Kifilipino inaitwa Uruduha. Binti akiwa hapa anaitwa Alna. Alna anakumbuka mengi sana yaliyopita, wakati wengine wakiwa wanazika ile mili ya wenzao. Hii ni hatua ya nne inazidi kusonga mbele, inaitwa Upanga wa Haki, na sauti safi ya Shiganga Professional the Kiss Guy. Anamkumbuka yule mpiganaji alivyofika pale na farasi na kupambana na wale watekaji, akasema mimi ni upanga wa haki, msiogope tena,
Hürsünüz. Akıncıları her daim derdinize derman olacaktır.
popote pale mtakapohitaji msaada sisi tupo, subirini, tutakuja.
Bekleyin. Geleceğiz.
Ne zaman geleceksiniz?
Sasa mtakuja lini? Ni maneno ambayo Bia alikuwa akiyakumbuka. Alna anasema lini? Lini mtakuja?
Ne zaman?
Lini nakuja? Anayemwazia huyu hapa mzee baba, kamanda wa wapiganaji wa Kituruki, anamkumbuka hata binti alivyoaga naye wakati vijana wanafanya mazoezi wako ndani ya msitu, na hii ndio kambi ambayo wameisimika kwa muda huu. Wapo katika mazoezi. Kiongozi yule mzee mpenda shoka na shaba zake yuko njema sana. Oho. Du! Ilipita katikati ile shoka.
Kılıçlarımız, kalkanlarımız yağlı. Yüreklerimiz pek. Bugün nusret bizim elhamdülillah.
Sultandan ferman vardır.
Kuna ujumbe mheshimiwa wa sultani hapa. Mzee alisoma ujumbe.
Vazife için hazır olun yiğitler.
Jitayarisheni kwa ajili ya kazi maalum, kazi ya vita.
Türklere karşı aldığınız tedbirler göz dolduruyor.
Sultan ya hiç belli.
Wacha tuangalie hatua zote za mji huu zinasemaje.
Onun için savaşa karşı hazırlıklı olmalıyız.
Nitafanya kila kitu kwa ajili ya kumzuia sultani na jeshi lake. Huyu bwana tayari ashakuwa mfalme, yeye mwenyewe ameshajitawadha.
Neden öldürtmediniz?
Türkleri yakından tanımak lazım kardinal. Mara yüzünden
Nilikuwa nikijaribu mara kwa mara, nilikuwa nikishindwa, lakini sasa naweza kwa sababu na nguvu.
bir ordu gönderebilirler.
Püskürtebilirim.
Hakuna mwenye kunizuia.
Ha, elimde.
Kila kitu kipo katika mkono wangu.
Abdullah Paşa gönderdi. Akıncılar harekete geçmiş.
Vladiç, hemen en iyi askerlerini topla. Derhal savaş düzeni alın.
Peleka ujumbe huu, waambie vijana wajiandae, na hii sio ombi, ni amri.
Emredersiniz kral.
Sasa kiongozi, nitafanya hivyo mfalme. Kuna jambo linatakiwa likafanyike, na hili sio ombi, hii ni amri. Jeshi ndio hili hapa tayari sasa lishajiandaa kama jinsi ambavyo taarifa imekuja. Jeshi la wapiganaji wa Kituruki linaingia kunako majukumu maalum. Inakuwaje katika hatua ya tano? Mimi sifahamu, na kuomba waambatane vizuri na mimi tena kwa ajili ya kuitazama hii kitu ya nguvu inaitwa Upanga wa Haki. 0655284576 tunawasiliana vyema.
Hebu tusonge mbele katika hatua hii ya tano tuweze kujionea mengi zaidi. Yajayo tunasema yanafurahisha. Uko tayari kutazama hatua ya tano? Bila yana, mimi naisogeza kwenu kama ifuatavyo. Hii hapa Upanga wa Haki